Nashukuru Bwana Mvula. Mimi bwana nilizaliwa mkoa wa Morogoro. Mimi asili yangu ni Mluguru na asili ya mamangu ni Mnyamwezi, lakini wale ambao walikuwa wamelowea zamani sana huko Morogoro kipindi hiko. Na nimezaliwa katika wilaya moja inaitwa wilaya ya Kilosa katika kijiji cha Ruhembe, wilaya ya Kilombero, wilaya ya Kilosa nafikiri. Akili na mambo mengi ya kufahamu wa dunia nimeyapatia nikiwa Dar es Salaam. Dar es Salaam, marehemu babangu alikuwa mfanyakazi wa shirika la reli, Mzee Kimanga mwenyewe. Alikuwa mfanyakazi wa railway na alikuwa akiishi Ilala mtaa Kigoma na Bukoba, kama ushawahi kufika Ilala. Ndio alikuwa na karibu na sokoni pale. Basi kakaa pale, mimi nikapata akili zangu niko pale. Nikasoma Ilala Kasulo shule kuanzia mwaka 74 mpaka 81 nikamaliza elimu yangu ya msingi. Ndio, kwa hiyo mimi ni mtoto wa Dar es Salaam wa kindakindaki. Na mwaka 78 baba alija amenunua sehemu Magomeni kwa Popo pale Magomeni Makanya. Kwa hiyo tukawa tumehamia Magomeni sasa mwaka 80 81. Kwa hiyo nikaa nimekaa Magomeni, baba akaa na nyumba yake pale, na niliendelea pale mpaka nikapata bahati na jiunga na ingia na napata kazi kwa chama cha Urafiki. Sababu kifupi ni kwamba baada ya kucheza ngumi nilipokuwa nimeanza kujifunza ngumi, na nilianza baada ya kuwa nakwenda sana Shauri Moyo kwa kakangu Hamisi Kimanga. Alikuwa naye bondia, alikuwa bingwa wa Afrika Mashariki wa ngumi za kulipwa. Basi nikawa namfuata pale, nabeba begi lake lile la mazoezi, magloves yale, tunakwenda. Mimi kwangu nilikuwa naona Simba nikibeba tena spidi ya ingize kwenye mfuko. Akaenda kwenye mfuko naambia atoe nje. Na atoa na niginia. Basi yeye mbele mimi nyuma nakwenda. Basi anafanya mazoezi na sisi, na mimi kwanza nikawa naenda kuangalia. Baadaye kwa nini sijaribu? Nikawa napiga piga punching bag ile, piga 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 piga. Basi na mimi nikawa naenda kidogo kidogo. Wakati huo nakumbuka kocha alikuwa Habibu Kinyogoli, ndio mwalimu wa kwanza pale leo wakati huo Shauri Moyo. Baadaye wakahamia gerezani kule. Sisi tulikuwa wadogo wadogo tu, watu walikuwa wengi sana mabondia wa zamani, lakini nakumbuka kina Matuna hawa, kuna kaka yao alikuwa anaitwa Matuna Ali marehemu, Mungu amweke mahali pema, alifariki. Yule ndio mzaa wangu sasa. Huyu Rashid, unamwona Rashid Matuna uchampi nani Snake Boy, alikuwa mdogo sana wakati huo, alikuwa mdogo. Si mdogo sana kwamba tumepishana kidogo yani. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo na kamwili kidogo, yeye alikuwa chini yangu. Wakawa mabondia wengi wengi sana wakati huo pale kwa wafanya mazoezi. Na kuna kocha mwingine ndiye alikuwa anafanya kazi ile kwa Zaki Mwaseba, yeye alikuwa bondia, Zakaria Mwaseba. Sasa hivi yuko Morogoro, ndo viongozi makocha kule wa boxing. Basi Mwaseba kaa yuko pale, kwa hiyo kaka Kinyogoli anatufunza funza. Baadaye ile jimu ya Shauri Moyo sasa ambayo ilikuwa ni kituo cha kulelea watoto wadogo wa wafanyakazi wa railway pale, wakahama. Wakahamia gerezani. Gerezani tena baadaye kenda kenda wakahama, tukahamia klabu ya Simba sasa ya boxing. Chini ya Habibu Kinyogoli pale Simba kuna ghorofa kama ya tatu, ndio tunafanya mazoezi. Tukafanya sana mazoezi pale pale, nikaanza kupata idea kubwa tu chini ya Habibu Kinyogoli master. Yaani watu wengi sana walikuwa wametufunza kipindi hiko, tuko pale. Basi nikafanya mazoezi pale, kikubwa kilichokuwa kimenisaidia mpaka kujaribu kupanda kiwango, Habibu Kinyogoli alikuwa anachukua kila Jumapili, anatupeleka kwenye mabaa. Kwenye baa klabu hizi, kama vile mfano tunapiga muziki au muziki, basi tunakwenda pale. Tunafanya show. Sawa, tunavaa ngozi ya ngumi, tunavaa nguo zetu, tunaanza kupigana.
Ya ngumi.
Zinapigwa pale, watu wanashangilia, tunatunzwa, hatupewi hela, tunatunzwa hela na mashabiki wanashangilia zile boxing. Tukitoka pale, kumbe kile kitendo kikawa kinatusaidia sisi kufanya nini? Kugeni vitu fulani fulani hivi, tunapata experience na vile vile tunaondoa woga wa nini? Wewe kwamba ukipigana mbele ya watu unaanza kuogopa kuogopa, ikawa hakuna tena. Kwa hiyo ukiingia ukipigana na mtu hivi kwenye nani, vitu pito pito kweli. Unakiwasha. Sasa wote ushazoea tayari. Huyo akikuzomea unaona kitu cha kawaida. Basi ikatoka hapo, mimi kwa kweli ngumi zikaanza kuniweka kwenye level fulani. Na ile level niliipata ile Masa Kinyogoli. Kuna siku moja tulipigana na Solo Michael, kama unaweza kusikia. Mazoezi na Solo alikuwa anajiandaa machezo ya majeshi ya dunia. Kwa hiyo kama mazoezi ya ziada anakuja kufanya klabu ya Simba wale saa 4. Na sisi saa 4 tunafanya mazoezi pale, ukiacha asubuhi ya vijo, saa 4 tunakutana hapa tunafanya jioni. Kaka nilifanya naye sparring Mimi wakati ndo naanza ngumi alinipiga, unajua kupiga. Alinipiga.
Eh.
Kila kipiga mimi naye.
Eh.
Kila kipiga mimi naye, lakini mimi nilikuwa mjanja.
Eh.
Narukaruka sana na dance, natembea na jebu na vitu ambavyo, na hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo bondia yote anapoanza kupigana lazima anavijua hivyo.
Eh. Eh.
Ukimwona bondia anakuja anaanza kupiga matopito tu bado, lakini akianza na jebu, sababu jebu ndio inakushape, inakwambia ufanye nini. Sasa nakulima, unapochukua jembe unaanza kwenda mguu wa kushoto unaanza kulima hivi.
Mm.
Na sio nikacheza na Hispania nikamsumbua sana. Basi akamwambia Kinyogole, Kinyogole huyu mtoto baadaye atakuwa mkali sana.
Nani huyo anasema?
Nasoro Michael sasa alikuwa ni captain wa timu ya taifa, alikuwa timu ya taifa ya boxing.
Ambaye ni alikuwa ni ah,
Ni bondia mkongwe sana, kisha staafu tayari.
eh,
Ambaye mtoto atakuwa mkali sana baadaye.
eh,
Kocha hebu mtengeneze. Basi Kinyogole nikawa naye, tunasema Kimanga, jitahidi mwanangu, jitahidi pole pole hivyo. Tunakwenda. Mechi yangu ya kwanza nilicheza DDC Kariakoo. Nilipoteza, nilicheza na mmoja anaitwa Kerenge ambaye sio kama yuko hai maskini wake ni muda mrefu sana.
mm,
Alikuwa mwanajeshi. Akanipiga kwa pointi. Mechi ya pili nikashinda, nilicheza na jamaa mmoja anaitwa Lifta, alikuwa kama Magomeni, naye alikuwa mwanajeshi.
mm,
Pale nikampiga. Basi kuanzia hapo mtindo wangu ukawa ni mzuri kwa kweli, nikiingia napiga. Naingia na, lakini nilikuwa na staili yangu ambayo si nilikuwa sio mtu wa kupiga knockout kusema kweli, nilivyokuwa naanza kwanza.
mm,
Ni kwa sababu nilikuwa mtu ambaye tunaita manuva, na yeye anakupiga na kupigia na kuchezea mchezo ambao nakudanganya.
mm, mm,
Na kupiga jebu tatata ili kusudi ukishakuja nikirudi napiga combination zile, sawa bwana.
mm,
Kwa hiyo ikawa imekwenda hivyo. Nikawa nimeshinda shinda mechi nyingi tu.
mm.
Mpaka mwaka 83 mimi nikawa bingwa wa mkoa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Mhm.
Nilicheza bingwa, nikawa bingwa mkoa mpaka hata mzee Nindi, Hamisi Nindi, niliwahi kucheza naye ile pale Indo Stadium.
Mm.
Nikampiga, nikapiga mabondia wengi wengi tu, nikawa bingwa mkoa. Sasa kukawa kuna challenge. Mzee Patamu hapo.
Aha.
Kukawa kuna challenge timu ya taifa na timu ya mkoa.
Mm.
Timu ya taifa tuko mabondia, wako mabondia wengi tu ambao mastaa, kina Nasoro Michael, kina Leonidas Njunwa, kina Leonidas Mtawala, sijui wengi wengi tu, kina nani wengine tena, kina Clement Chacha, kina wengi wengi, nakumbuka majina mengine. Basi timu ya mkoa ndio ile tunaokota okoto sasa. Huyu anafaa bwana, njoo bwana Kimanga, njoo ucheze bwana. Sasa tukiwa kwenye kambi mimi na kilo 75, 76, 77, ambapo nikikata nakula 75, nani middleweight, sio light heavy.
Mm. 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 Mm.
Light heavy anakuwa acheze la Bisinindi, mzee wa Bangkok, kama ushawahi kumsikia.
Mm. Mhm.
Baba sasa hivi mtu mzima naye.
Mm.
Sasa timu inapangwa, lakini kila mtu kwenye uzito wa light heavy anaogopa kucheza, anamuogopa Nasoro Michael.
Alikuwa na nini huyo?
Alikuwa nyoko sana jamaa.
Eh.
Alikuwa mbaya sana.
Eh.
Alikuwa mbaya, alikuwa shwaini yani.
Mm.
Alikuwa anapiga sana watu, alikuwa anawapiga sana, alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu brother.
Eh.
Usimame naye raundi tatu yule.
Eh.
Raundi zako mbili tu. Chali, raundi moja umeanguka. Alikuwa bondia mzuri Nasoro Michael, kusema kweli sio mnafiki.
Eh.
Kwa hiyo wakawa wanakimbia, nani atacheza na Nasoro? Bwana Kimanga, wewe piga na Nasoro bwana, sio 76 77, yeye cheza naye, mimi nacheza middleweight.
Nani huyo?
Huyo ananiambia Hamisi Nindi huyo.
Eh.
Anaanza bwana wewe cheza middleweight light heavy, mimi nacheza middleweight.
Mm.
Nikamwambia na mimi wakati huo kusema kweli sio wakati huo mpaka sasa uoga wa kumwogopa mtu sina.
Mm.
Lakini tu ilikuwa natakiwa niwe na tahadhari kwamba hii light heavy naenda kucheza, nini madhara yake nikipigwa itakuwaje? Sikuwa na jaji kwamba light heavy ni uzito mkubwa, mimi uzito wangu wa chini kwamba kiuwezo naweza nikaa ni mdogo.
Mm.
Labda kilo zangu ziko sio nyingi, sina nguvu, hiyo sikuangalia.
Mm. Mm.
Basi mimi nikacheza light heavy. Nasoro Michael akija mazoezini pale klabu ya Simba, tunashangiliana vizuri kabla hiyo.
Mm.
Chaza chaza chaza, tunasalimiana, tunashangiliana. Sasa siku ya kuja kupima lile ya kupima uzito ya lile pambano, ase bwana alinichimba biti.
Mm. Mm.
Alinichimba biti. Sasa tulikuja pale sisi kila mtu kivyake. Sawa bwana. Wamekuja kwenye gari la jeshi, wameshuka na bondia wa taifa. No, sio gari la jeshi. Ilikuwa gari, walikuwa kuna gari, kuna basi kwa wanatumia ya serikali walikuwa wamekodiwa.
Mm.
Wakashuka pale, anaambia vita vita. Vita vita tu mura. Anaichokoza vita, biti ananichimbia sasa.
Mkwala. Eh.
Alafu ananiambia, chokoza vita. Nataka kupigana na Nasoro Michael. Taumia.
Utaona tutakavyokuwa sio.
Na yeye alikuwa na mwili kama wewe?
Amenizidi mimi kipindi hiko light heavy.
Ah. Eh. Eh.
Alikuwa ameshiba. Hivyo eti alikuwa ametulia light heavy.
Eh.
Basi mimi ndio wakati nimeipandia light heavy sasa.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kiuzito sio sijafikia kilo 81, sijagota 81.
Amlingani. Eh. Na ili ufike uzito wake ulitakiwa ufikishe ngapi?
81.
Eh, na yeye alikuwa na ngapi?
No, yani kwenye weight za ngumi za ridhaa ilikuwa hiyo light heavy unaanzia 80.
Mm. Mm.
Ukianza yani 70, ukifika 70, no, 75 middleweight.
Mm.
Kuanzia 75, 76, 77, 77, 79, 80.
Mm. Mm.
Ukifika 81 ndio ya mwisho light heavy.
Mm.
Kwa hiyo hapa katikati ukiwa na 75, 78 wewe unahesabika light heavy.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa na 77.
Mm.
Lakini 77 hiyo kwenye utaratibu wa boxing naweza nikakata nifike 71, 71, 75.
Mm. Mm. 71. Mm.
No, nifike 75 nicheze middleweight.
Uka? Mm.
Sawa, ambayo ingelingana na nafasi na uwezo unaokuwa nao. Lakini mimi nikapanda light heavy.
Ukafanyaje sasa?
Sasa light heavy nikafanya basi, si ndio weight inaniruhusu, uzito unanikubalia hivyo.
Mm.
Nikacheza na Nasoro Michael sasa.
Mm.
Tukapima uzito pale asubuhi, jioni tukajiandaa, nikaingia kwenye ngumi. Kwa kweli hakuna aliyetegemea kama ningecheza vile, hakuna hata mmoja. Sababu kwanza kitendo cha kuingia, kwanza nilichelewa kuingia. Na huko maskani Magomeni kulipopobawa, nikamwambia jamani, naenda kucheza na Nasoro Michael leo. Du! Kwa hiyo unacheza na Nasoro Michael, nikamwambia naenda kupigana naye. Lakini msio na wasiwasi, tutapigana tu.
Mm.
Na wakati nilikuwa mwepesi sana, bado nilikuwa mwepesi, yani kuniweka kwenye kilengeo hivi, unipige.
Eh. Eh. Eh.
Mimi nakuwa ukikwepa nimekwepa, nilikuwa mwepesi sana kukwepa.
Eh.
Nilikuwa sina vibaya sana, unipigi brother, unipigi.
Eh.
Nilikuwa nakwepa sana. Sasa watu wakasema da, Kimanga bwana mtoto mjini, lakini sasa ataweza kupigana na Nasoro?
Eh. Eh.
Ngoja tuangalie.
Eh.
Nasoro kishapania kuja kuniadhirisha mbele ya watu.
Eh.
Basi pambano limeanza, watu pigana wewe, unajua bondia unaposikia mchezo wako hutakiwi utembee tembee, unajificha kama mwali kimya.
Mm. Eh.
Kwanza kunakuwa na match fever.
Mm.
Kuna uoga fulani unakuwa nao automatically unakuja tu. Hata kama una uwezo kumbe unaye binadamu, lakini nikikosea akinipiga na kuwaje?
Mm.
Unaanza kujifikiria madhara ya kupigwa.
Mm.
Basi nikaa nimekaa nimetulia, Nikainuka, muda unakaribia bado kama buti kama 3 4, buti 4.
Mm.
Mimi nikavaa bukta, nikavaa vizuri. Haya, pambano linalofuata Koba Kimanga kutoka timu ya mkoa na Nasoro Michael kutoka timu ya taifa.
Eh.
Watu nasikia wanaposhangilia huko.
Hiyo wapi DDC?
DDC Kariakoo hiyo.
Na ndio ulikuwa ukumbi maarufu wa ngumi.
Kumbe ni maarufu. Basi nasikia tunaposhangilia kuonekana leo. Sasa
Mm.
tulivyoingia, kwanza nilianza kuingia mimi hapa.
Mm.
Naingia na kibuto changu cha kanjunga kile.
Mm.
Yaani nipo tu nilichenda viatu vyangu labda nimefunga mpaka humu.
Mm. Eh. Eh.
Sina special kabisa vifaa vya michezo vya nini? Vya kimataifa.
Mm.
Lakini Nasoro kapiga vitu, kapiga fulani imetoka Tanzania.
Eh.
Kapiga taulo na joli miru. We!
Anatanua ile.
Vibaya sana, tanua sana. Basi mimi nikaingia tu huyu
Eh. Eh.
Basi bwana kuingia pale nikasalimia washabiki, kaenda kwenye kona yangu. Kocha wangu marehemu Said Tambwe, maskini Mungu amweke mahali pema.
Mm.
Yeye mwenyewe akasema, Kimanga bwana, usiwe na wasiwasi.
Mm.
We, yaani kama vile watu ambao na mimi naenda kupigwa moja kwa moja tena knockout yeye.
Moja kwa moja. Eh.
Oh bwana, usiwe na wasiwasi, cheza, jitahidi kaangalia tu inapokwenda. Ananipa ushauri, lakini ushauri ananipa nikana kwamba tayari zero tushafeli.
Mm.
Kwamba Kimanga nenda kapigwe, lakini usipigwe knockout.
Mm.
Umeelewa si?
Eh.
Mimi nikaingia bwana, kuingia pale basi tukapiga mechi ya pili, window na hii ndio stadium.
Eh. Eh. Mm.
Akanipiga tena kwa point. Kwa hiyo nimempiga yeye mbili na mimi mbili.
Mm.
Kidogo nafikiri naye alisikia faraja pale, tukawa sasa urafiki ukazidi kuongezeka. Ndio yeye akaniambia Kimanga, sasa tuko timu ya taifa hiyo.
Mm.
Kwa timu ya taifa Willy Sangura akacheza sparring na marehemu Steven Biko.
Mm. Mm. Mm.
Biko alikuwa na hasira sana brother, alikuwa na hasira za nature yake.
Mm. Mm.
Kwa mtu mmoja jasiri sana. Alipomtoa jino lile, marehemu akakasirika.
Mm.
Kwa nini umenitoa jino?
Mm.
Anasema peke yake. Ambia mjomba, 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 da. Mjomba kaning'oa jino jamaa bwana.
Mm.
Sasa bwana sikiliza. Mimi nampandia uzito huyu.
Mm.
Marehemu Biko anampandia heavyweight sasa.
Mm. Mm.
Super hivi akapigana na Isangura, kwa nini kamng'oa jino kwa kulipa kisasi?
Mm. Makoe Sangula.
Wile Isangura kaka yake, si Makoe, mama Makoe bado hapo, hapo Wile.
Wile. Eh. Eh.
Basi nikamwambia mjomba, sasa sikiliza.
Mjomba, yuko nini usijiunge na jeshi la polisi? Ananiuliza mimi.
Mm.
Jeshi la polisi nitaweza kaka? Ah, unaweza kabisa, unaweza kabisa yani. Wewe ninavyokujua. Nikamwambia wewe unaweza kuniambia sababu mbili, kwanza wewe mrefu.
Mm. Mm.
Polisi tunataka watu warefu.
Mm.
La pili una nguvu. Alafu ni mtu ambaye upende mambo ya kijinga kijinga.
Mm.
La tatu wewe unaweza.
Mm.
Wewe unaweza sababu nani zako vigezo vyako unavyoviona vyote vimetimia kwenye jeshi la polisi.
Mm.
Nikamwambia ah, sawa. Nikaanza kujishauri. Ah, niingie polisi. Mjomba ingia. Mimi nakushauri ingia polisi. Nikamwambia basi, na usiwaambie waambie waniandike.
Mm.
Hebu niambie.
Mm. Eh.
Waambie waniandike.
Waniandike. Eh.
Basi mimi niko urafiki wakati huo. Nikaendelea na mambo yangu mazoezi, nafanya mazoezi tena huko na huko naendelea endelea. Sasa siku hiyo bwana Kimanga, unatakiwa uende makao makuu.
Mm.
Unatakiwa Kilwa Road Police Barracks.
Mm.
Ilikuwa michezo ya polisi Moshi ile.
Mm.
Unatakiwa polisi Kilwa Road. Basi kama mimi nakuja, nikatoka zangu mazoezi asubuhi, piga kapelo yangu, piga signal yangu, piga pesa yangu mpaka humu, labda mtoni wakati ule zile.
Eh. Kwa sio mchezo.
Aya, alikuwa natisha mwanangu vibaya sana.
Mtoto wa mjini labda mtoni.
Labda mtoni wakati ule ilikuwa inaitwa kapa ile, kaka bibi na bwana, si mchezo.
Eh. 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 Eh.
Basi nikaenda Kilwa Road pale kupokea, kwa bwana kuja bwana, kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, polisi walinipokea vizuri, sijapata kuona.
Tazamana. Eh.
Unafikiri ndio nishaajiriwa, akasema hey, yaani kama na usajili basi mnamsajili Mbwana Samatta au
Mm. Eh, star fulani.
au mnamsajili mchezaji wa wapi kutoka nje huko.
Eh. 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 Eh.
Mimi nafika pale bwana, karibu Koba, karibu Kimanga, wakanikaribisha barracks pale.
Mm.
Kipindi hicho timu ya polisi kwa inajiandaa kwenda CCP michezo ya polisi.
Mm.
Basi msosi mzee kama yote.
Mm.
Na mimi kwa mkono, acha sijafanya mchezo mimi.
Tandika mashine kisawa sawa. Eh. Eh.
Basi na mimi kufika pale karibu Kimanga, nikakaa chini, piga chai la maziwa pale, piga misosi, piga misosi.
Eh. Eh.
Bwana tunataka tukuajiri hapa bwana, mimi sina matatizo.
Mm.
Bwana kama masuala yanakwenda vizuri basi mimi nichukueni tu. Lakini nisiwe mnafiki.
Mm.
Hayo yote nayafanya kwa mapenzi ya mimi na nani?
Bwana Biko.
Steven Biko.
Mm.
Yaani Biko ndo amenishawishi mimi niingie polisi na nilikuwa nampenda. Nimeingia polisi kwa mapenzi kwake yeye tu, kwamba kwa hiyo nimsikilize anavyotaka yeye.
Mm. Mm.
Basi
Mm.
tukaja pale kama bwana Kimanga jitahidi, jiandae tunakwenda Moshi. Sasa kama do kwenda Moshi mimi niko kazini urafiki naendaje?
Mm. Mm.
Si nitaharibikiwa na kazi mimi.
Mm.
Nikapiga mahesabu mimi nikachukua AD. Daktari mimi naumwa wala si vibaya sana mbavu hizi. Na karibu kinaomba mapumziko kama wiki moja. Akanipa wiki mbili za mapumziko.
Mm.
Umeelewa sio?
Mm.
AD za wiki mbili kutoka urafiki.
Ah.
Mimi nikachukua nikaweka mfukoni. Siku ya Jumanne nakumbuka cha nikaondoka.
Kaondoka.
Naondoka siku ya Jumanne, Marehemu Biko amenipeleka mpaka station ya Railway.
Mm.
Jumanne nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne.
Mm.
Wapi? Railway pale. Ambia mjomba wewe tangulia, mimi nakuja. Kwa kweli Mungu Bwana akipanga jambo lake, yani kwa kweli huwezi ukapangua.
Mm.
Biko amekaa siku ya Jumanne, Jumatano Biko akajipiga risasi sasa.
Yeye mwenyewe.
Mwenyewe akajipiga risasi mwenyewe.
Mm.
Tumekaa CCP pale.
Mm.
Nasikia jamani marehemu Steven Biko ni marehemu amejiua.
Mm.
Amejiua, amejipiga risasi. Duh, kisa hapa sijui mwenyewe kachukua bunduki. Nikaona wasi sio issue.
Mm.
Basi tukawa na simanzi pale, tukabidi tufunge vitambaa kwenye mkono.
Mm. Mm.
Tukakaa mechi, lakini mimi sikurudi tena. Kama na michezo inaendelea. Sasa angalia mashabiki au wapenzi wa mchezo.
Mm. Mm.
Jamani, Biko amejiua. Mungu wangu amejiua. Tukaombeleza pale, basi Biko amejiua, kwa Kimanga si tunaye.
Mm.
Ngoma iende.
Mm.
Kimanga piga kazi.
Mm.
Kwa hiyo kifo cha Biko kikanifanya niwe na simanzi kubwa, lakini kikaniongezea moyo kwamba rafiki yangu nilikuwa nimemfuata amejiua. Kwa hiyo nina jukumu kubwa la kupambana kuonesha kwamba nina uwezo kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nacheza na nani? Uzito wangu mimi kilo 75, 76 middleweight.
Mm. Mm.
Sina mpinzani.
Mm.
Wakati huo kuna mtu anaitwa Shabani Golai, bondia wa taifa.
Mm.
Yeye alikuwa anacheza na uzito wa light heavy kilo 81.
Alikuwa klabu gani?
Hiyo ya polisi.
Aha.
Yaani yeye ndio miongoni mwa mastaa jeshi la polisi.
Mm.
Kwa Korundo wanatama Steven Biko na Shabani Golai. Alikuwa bondia wa taifa. Basi nikamwambia bwana Kimanga huna mpinzani. Sasa utabidi ucheze na Golai.
Mm.
Kama ni woga ningesema uzito wangu mimi sistahili kucheza na Golai kwa sababu uzito wangu ni mdogo. Nikamwambia mimi nipeni bwana mtu yeyote mtakayenipa mimi nitacheza naye tu, sina wasiwasi.
Mm.
Wale watu wa Dar es Salaam, mashabiki wa Dar es Salaam wacheza mpira volleyball, handball, basketball, mpira miguu, wakaanza kunitembeza sasa chuoni.
Mm. Mm. Chuo cha polisi.
Oya, bwana Golai kapata mtu mnamuona Koba Kimanga huyu.
Eh.
Huyu ndio kiboko yake sasa.
Eh.
Kwa sababu Shabani Golai alishakuwa maarufu muda mrefu
Wakati huo Golali yeye yuko klabu hiyo hiyo polisi.
hii ya polisi na ashachezea timu ya taifa.
Ehe. Mm.
Alikuwa star sasa. Kama mfano nilipokuja kuingia mimi kwa polisi tena, ndipo nafasi nilipochukua ya umaarufu, basi akawa yeye ndo alikuwa maarufu sasa.
Eh. Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa watu huyu atampiga Golai, atampiga Golai huyu. Nikapelekwa na sehemu moja inaitwa kantini kwa mpishi mmoja anaitwa Madraft.
Eh. Eh.
Basi kufika kule, wewe ni Madraft, wewe si unamjua Golai? Golai ndio kiboko yao.
Eh.
Sasa huyu ndio kiboko yake sasa. Wewe kiboko, wewe unampiga Golai, wewe unampiga Golai. Wewe ananitingisha hivi.
Eh.
Na mimi nikamwambia mzee, sikiliza.
Anakutingisha. Eh.
Wakati huo kuna vita vya Tito Okello, Museveni kumuondoa Tito Okello kule Uganda.
Eh. Eh. Eh.
Ya, mimi nikamwambia bwana sikiliza. Mimi sina nguvu sana, lakini kwa sasa hivi naweza kujiita mimi ni Museveni, nataka nimtoe Tito Okello wapi? Uganda.
Eh.
Basi nikaanza jina Museveni, Museveni, bwana huyu ni Museveni bwana.
Eh. Eh.
Kaja kumtoa Tito Okello hapa, kuja kumtoa Shabani Golai.
Eh. Golali. Eh.
Unaona bwana? Basi nikatembeza tembeza, nikamwambia haya, kwanza kula kwanza bure hapa.
Eh.
Nikapewa kwanza ubwabwa pale na msosi na nyama.
Eh, kama uko Kidodi hivi.
Vibaya sana. Sasa hii polisi inaanza kuonja utamu kabla hata sijaingia polisi yenyewe kweli.
Eh.
Ase, uwezo kuamini pale pale mawazo yakanijia, nikajiona tayari nishakuwa askari.
Eh.
Yaani nafikiria sasa nitakapowakamata wahuni wapi? Uswahilini. Umeelewa?
Unalipa kisasi.
Mimi mtoto mjini nasema sasa mtoto mjini atanikoma.
Eh.
Hapo sijaingia hata sienda depo.
Eh.
Golai nikaja nikapigana naye bwana, nilipigana na Golai. Nilipigana na Golai.
Eh.
Ukumbi mzima unaambiwa mpaka siku piga magazeti yametoa jamani, katika pambano lilikuwa la kusisimua, Koba Kimanga wa polisi Dar es Salaam alimpiga Shabani Golai kwa pointi nyingi sana.
Eh. Mm.
Piga Golai kisawa sawa.
Mm.
Basi pale pale niko pale siku ya pili yake tu nasikia simu taarifa, bwana Kimanga, mnatakiwa muingie depo.
Mm.
Wana michezo mnakuja wote, hususan wewe na Haji Matuma.
Mm.
Haji naye akaja akampiga mpaka Haji mdogo dogo tu.
Mm.
Piga mtu vibaya sana. Mnatakiwa muingie mafunzo ya polisi. Mimi niingie mafunzo mbaya ili jeshi bwana. Rais askari.
Mm.
Sana juu jamani, nishakuwa askari mara hii.
Eh.
Kidogo nikaanza kushona uga.
Eh.
Ndio sasa tukaitwa bwana. Makao makuu tukaitwa kwa mkuu wa chuo. Wakati huo alikuwa mkufunzi kwa Muka Kibona marehemu, Mungu amweke mahali pema.
Mm.
Yule mzee alikuwa askari bwana. Kwanza akikuangalia tu wewe uko unatetemeka.
Mm.
Kama ukaa hivyo hivyo, wewe hata mguu inui.
Mm. Mm.
Oya, nataka muingie jeshi, muingie mjiunge depo hapa.
Mm.
Sawa? Hapa ni amri sio.
Eh, hamna tena mambo yenu ya Uswahili.
Hiyo ni order inakuja, unataka uingie polisi.
Eh.
Mimi nikanywa afande, mimi nashukuru niko tayari kuingia mafunzo, lakini nachoomba nirudi nyumbani mara moja kwanza nikaage. Alikatabika kidogo, nikaage. Nikaona yaani nije moja kwa moja huku tena jeshi la polisi.
Eh. Eh.
Na polisi kama vile jeshini.
Eh.
We babunduki na hata naomba nikaage kwanza.
Eh. Eh.
Wazee wangu nikamwambia wanibarikie kidogo.
Eh.
Akaambia bwana, hiyo hairuhusiwi. Ukiondoka hapa urudi tena, na ukibaki hapa unabaki hapa hapa. Mimi basi ikawa bahati karibu wana michezo wote walipohojiwa walisema tunaomba kwanza tukashike michezo ya majeshi.
Eh. Mm. Eh.
Na mimi nikamwambia basi sio nyumbani, achana nao. Mniruhusu mimi nikacheza michezo ya majeshi.
Eh.
Nikapigana majeshi nirudi depo.
Mm.
Kwamba bwana ukija hapa bwana uruhusiwi kufanya lolote. Hata kutoka kuna depo kuna kwenye michezo. Sasa naajiriwa kwa ajili ya michezo kama askari.
Mm.
Michezo ambayo natakiwa mimi niicheze, je, mnaniambia nisicheze, kuna faida gani?
Mm. Mm.
Kama hivyo basi bwana, mimi nilikuwa niko tayari kwa polisi nisiingie tena. Waambia basi kama ndio hivyo tunawasajili tuajiri mwaka 87. Ndio nikatoka pale sasa tukasajiliwa kwa hiyo bwana kwamba sisi ni askari wanafunzi, wanaitwa recruit constable, kwa hiyo tunangoja kwenda depo.
Mm.
Nikaenda da, mimi nikapiga mtu mmoja vibaya sana, piga knockout raundi ya pili tu.
Mm.
Mechi ya kwanza nilimpiga Kapandila, ya pili nikampiga nani alikuwa Mike ya Malik nafikiri wa jeshi.
Mm.
Vibaya sana nikapiga, nilikuwa vizuri kwa kweli, nilikuwa vizuri. Kwa hiyo hapo nikawa nimekuwa bingwa wa taifa tayari, lakini nishakuwa askari mwanafunzi, nikawa naripoti Kilolori.
Mm. Mm.
Baadaye kutoka hapo mwaka 87 tukaenda kwenye mafunzo rasmi ya polisi CCP Moshi.
Mm. Mm. Sasa mimi nataka kufahamu katika medani za kimataifa
Sawa.
Bondia wako wa kwanza kupigana naye alikuwa ni nani na ni mwaka gani na ni wapi?
Okay. Mimi mechi yangu ya kwanza kimataifa ilikuwa mwaka 1980 na ngapi? 84, 86.
Mm. Mm.
Ilifanyika Kampala, Uganda. Michezo ya Eastern Central.
Mm.
Nikaenda kule nikapiga, nikapambana. Mechi ya kwanza nilimpiga bondia mmoja alikuwa wa Botswana. Kwa no, alikuwa Swaziland. Ya pili nikapigana bondia mmoja anaitwa finali sasa hiyo.
Mm.
Ya kwanza nilishinda, ya pili nikapigana na Juma Hilo wa Uganda, akanipiga kwa point.
Mm. Mm.
Nikapata medali ya silver. Nikakaa mwaka 86 tukaenda tena Uganda.
Mm.
Unaona bwana.
Mm.
Kule nako nikapambana bondia mmoja simkumbuki jina lake. Yeye naye akaja akanipiga. Nikapata medali ya silver ya kimataifa hiyo.
Na.
Kuanzia hapo mwaka uliofuatia tena 80 na ngapi hiyo, nikapigana na bondia mmoja kutoka wapi? Kutoka Zimbabwe.
Mm.
Nikampiga. Akaja mwingine tena wa Lesotho nikampiga. Baada ya hapo akaja mashindano ya Afrika Mashariki na Kati sasa.
Mm.
Kwanza ya mashindano ya Afrika Mashariki na Kati nishika mara 4.
Mm.
Lakini zote nilikuwa naishia finali. Napata medali ya silver.
Mm.
Ikaja mechi ya 5 mwaka 95 ya ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati ilifanyika Gaborone, Botswana.
Mm.
Ilikuwa Tanzania, Kenya, Uganda, Botswana, Namibia, South Africa, Lesotho, Msumbiji, nchi kama 12, 14 zilikuwa zile. Nikacheza mechi zangu mbili za kwanza, nikashinda zote. Mechi ya tatu nikampiga mwenyeji wa nchi ile. Na picha yake ninayo hapa.
Mm.
Nikampiga kwa point. Kwa hiyo nikachukua medali ya dhahabu.
Mm.